Jeshi la polisi mkoani Mwanza linawashikilia watu 11 kwa tuhuma za mauaji ya mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Samweli John aliyefariki baada ya watuhumiwa hao kuvamia ofisi ya serikali ya kijiji cha Mgombani wilayani Sengerema na kisha kumshambulia kwa fimbo, mawe na silaha nyingine za jadi hadi kumuua. Kutoka jijini Mwanza, Mabere Makubi anaripoti.
Kamanda wa polisi mkoani Mwanza, Muliro Jumanne Muliro, amesema katika tukio hilo polisi walilazimika kufyatua risasi hewani ili kuwatuliza watu hao, ambapo katika tukio hilo askari namba D977 Sergeant Juma alijeruhiwa kwa jiwe kichwani, huku mwenyekiti wa kijiji hicho Benjamin Kahitira akijeruhiwa kwenye paji la uso wake.
Na tukio hili limetokea tarehe 20 mwezi wa 8 majira ya saa 4 asubuhi, ambapo mtuhumiwa mmoja aliyejulikana kwa jina la Samuel John alikamatwa kwa tuhuma za wizi. Baada ya kukamatwa, alipelekwa kwenye ofisi ya serikali ya kijiji na mwenyekiti wa kijiji akamfungia eneo lile. Wakati huo akafanya mawasiliano na jeshi la polisi ili lije kumchukua. Wakati jeshi la polisi askari wakiwa njiani, watu wale ambao ni wengi walianza kushambulia na kufungua ofisi ya kijiji kwa nguvu, ambapo alifungiwa yule mtuhumiwa. Wakamtoa nje, wakaanza kumpiga, na wakati huo mwenyekiti akiwa anafanya jitihada za kuwazuia kutochukua sheria mkononi, naye akaanza kushambuliwa.
Katika hatua nyingine, jeshi hilo linamshikilia mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Frederick Chengura, mkazi wa Mbezi jijini Dar es Salaam, kwa tuhuma za kujipatia fedha kiasi cha dola za Kimarekani 60,000 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 138 kwa njia ya utapeli kutoka kwa mfanya biashara na mwekezaji wa madini raia wa Mauritius Mohamed Muno, huku akitumia majina ya viongozi.
Tia pesa kwa njia ya udanganyifu, na hili ni kosa kisheria. Tutahakikisha ushahidi wote ambao tumeukusanya, mtu huyu anafikishwa mahakamani.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makubi, ITV.